Subhanallahi wa taala.
Labda ushakuwa na ukaribu na marehemu.
Si dada yetu mpendwa ni bingwa nguli kwenye tasnia hii ya uigizaji, lazima tufahamu. Ni mtu wa Kinondoni, mtembeaji. Sehemu nyingi walikuwa wanaigiza mitaani, kwenye maofisi.
Asante sana naibu Ali Khamis Mchenga ameongea maneno mazito na kila mmoja wetu aliyepo mahala hapa ni sehemu ya kuyachukua kumbukizi ya maisha mazuri ya kutengeneza historia iliyo bora na mwisho mwema kwa kila mmoja wetu.
Grace Mapunda ni mashuhuri kutokana na namna ya uigizaji wake hasa katika vipengele vya hisia. Anatajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanacheza filamu kwa hisia kubwa ama hisia kali sana. Sasa ni nani labda pengine ambaye unamtazama ambaye pengine labda anaweza akafikia viwango vya Grace Mapunda kwenye game ya Bongo Movie?
Naomba pia niendelee kutambua uwepo wa mwenyekiti wa vyama vya Manao, kaka yangu Steve Nyerere, pamoja na mwenyekiti wa Lugumi Cloud Media Group Sebastian Magan, wote ambao tuko mahala hapa na wengine pia ambao wanafuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Dar es Salaam kupitia digital platform
Hamna, vizazi viko vingi vinazaliwa na wengi wanajifunza Bongo Movie. Kwa hiyo tutegemee vizazi vinavyokuja navyo vitakuwa kama dada yetu, wataziba pengo.
Pia Steve Nyerere, kuna caption ambayo aliandika akasema kwamba wasanii wa wanamuziki wanakuwa hawahusiki sana kwenye misiba.
mbalimbali, mwenzetu waandishi wa habari ambao tuko hapa kwa pamoja kwa ajili ya kuwapelekea Watanzania jambo hili.
Kwa kweli labda ni picha gani ambayo anaonyesha kwa wasanii hao ambao wanaimba?
Hivi sasa moja kwa moja naomba wote tutazame kwenye screen tufuatilie makala fupi
Ni jambo zuri kuongelea watu waje misibani. Si unajua msiba hauna mbabe, msiba hauna star, sawa, msiba hauna ufalme.
na makala fupi ambayo imeandaliwa na Huba. Nafahamu Huba miongoni mwa tamthilia ambazo
Yaani msiba ni kitu cha pamoja, si unanielewa? Msiba ni kujumuika.
mama yetu Grace Mapunda
Msiba hauna wanani, kila mtu ni wake popote.
na wasanii wengine zimefanyika, lakini bado bega kwa bega kuhakikisha kwamba mema mazuri kama lile fundisho ambalo wanatarajia kulifikisha kwa hadhira ama
Hata wewe umetembea kwa kwenye basi, ukiona watu wanaenda kuzika, shuka na jumuika nao. Kwa hiyo msiba ni watu wote, hauna mwenyewe.
Unaambia nini macelebrity ambao hawajitokezi kwenye misiba?
watazamaji linafika kupitia DSTV na Huba Maridadi Group.
Wabadilishe tu maisha yao na mfumo waliokuwa nao, tuwe tunahudhuria kwenye misiba, kwa sababu hili jambo halina mwenyewe time yoyote, na wote tuna deni.
Naomba wote kwa pamoja tufuatilie.
Narudia tena kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuhudhurie tu, wabadilishe mifumo yao. Si unajua wasomi wanaweza kukwambia wako bize, wanaweza kukwambia anachelewa benki. Kwa hiyo kuna vitu vingi binadamu wanavyojitetea. Kwa hiyo nadhani hili jambo limewafikia. Kwa hiyo naona watajibadilisha, kwa sababu nao ni miongoni wa wasanii wakubwa kwenye jamii. Kwa hiyo ninachomba tuhudhurie tu, hutakiwi kumsema mtu hivi vitu, hutakiwi sio kama vile unamfundisha mtu, ni kumueleza tu bwana, tuhudhurie msibani basi, lakini hutakiwi kumkaripia mtu, mbona hudhurii msibani? Si unamueleza mtu kwa upendo, kwa sababu hili jambo naye lipo kwake, sio unanielewa? Kwa hiyo unajaribu mtu kumueleza, usimueleze kwa kuhamaki wala usiataki, wazungu wanakwambia. Yaani unamueleza tu kiustaarabu, bwana, tujumuikage basi kwenye misiba. Nadhani we kila siku unakuwa mvivu, wewe leo usiwe mvivu, basi mtu ataelewa.
Kumekuwa na kasumba pia ya kuondokewa na watu mashuhuri, akianza huyu anafuata huyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamekuwa wakifikiria tofauti. Mtazamo wako wewe?
Hamna, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu bwana, hayo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakuta kwenye miezi ajali zinakuwa nyingi ukasema ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukakuta kuna miezi mvua nyingi, kuna miezi maembe mengi, kuna miezi mbu wengi. Kwa hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu, hilo huwezi kulibawabu, ni mambo ya Mwenyezi Mungu,
Wakati studio wanaendelea kuweka jambo hilo vizuri kwa ajili ya kulipanga sasa.
Kwa kweli ni kitu gani
Moja kwa moja naomba pia niendelee kutaja
kwa sababu kila siku watu wanakufa wengi, usiseme wasanii. Hata leo mbali ya dada yetu kuna wengine nao wamekufa. Kwa hiyo ni jambo la Mwenyezi Mungu.
ambayo aliandika kwa maisha aliyoishi na sehemu ya kumbukizi ambayo ametuachia zaidi ya siku 200,000
na kutokana na mwigizaji ambaye amefanya vitu vingi kwenye tasnia, kwa kweli unahisi ni kitu gani ambacho akumbuka kwenye tasnia yetu ya filamu?
Hamna, ukisema hivyo utakuwa unabagua vitu vyote vya marehemu alivyofanya kwenye tasnia yake, sawa, kwenye mambo yake ya Bongo Movie, vyote ni vizuri, hakuna kibaya.
240,000 ambazo Mwenyezi Mungu amependa mja wake aishi katika eneo tuko naye, na mtazamaji itakuwa ni kutoka katika Inawezekana sisi tuangalia kwenye
Huwezi kusema eti kile nilikuwa nakipenda, ina maana vingine hujavipenda, basi utakuwa mnafiki. Vyote alivyokuwa anafanya marehemu dada yetu ni vizuri kwenye Bongo Movie yake, hakuna kibaya.
maisha ni Mapunda yakawa sehemu bora zaidi, kwa sababu alijiandaa na ikawa ni mwisho mwema
Okay, kwa kweli ni filamu gani ambayo ulikuwa unaipenda kwake?
Filamu zote ni nzuri, hakuna frame mbaya, sio frame mnasema nini?
na utakuwa ni masimulizi mazuri na nimeyachukulia kama sehemu ya ujumbe wake
Frame nzuri, frame nzuri, zote ni nzuri, ni movie.
Baada ya hapo, tuko tayari kwa jambo hili.
Huyu ananichanganya, si ndo wasomi, ni movie zake, si ndio wadogo zangu?
Sasa mjomba, juzi niliweza kutazama moja kati ya interview zako na ukawa unadai kwamba wewe haukubaliani na utaratibu wa watu kulipwa kwa mwezi, mtu aweze kulipwa kwa siku.
Sasa tunaendelea na jambo hili kwa sawa sawa. Naomba hivi sasa nimkaribishe mkurugenzi wa
Sijui hapa tuko msibani, nyi wanahabari, tuko msibani hapa.
Ni labda pengine ulikuwa ni ujumbe kwa
ambaye
Ngoja nikwambie, kwenye maisha hata wewe mwanahabari huwezi kulipwa kwa mwezi, kwa sababu unahangaika, unafuata habari kama hapa tuko wote misibani.
naomba tufike hapa wamezidi mheshimiwa. Basi sawa. Wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anaondoka kwa ajili ya kuwapelekea mbunge na kipindi ni filamu iliyoje kuonyesha utumishi na si uheshimiwa.
Sasa siku hizi zingine nauli unapata wapi? Unaishiji? Sijui unanielewa. Sijasema labda watu wafanyiwe hivyo, nimetoa kama vile wazo.
Jambo hili ambalo kama waziri mwenye dhamana kumwakilisha waziri pamoja na serikali kwa ujumla katika jambo hili ambalo Tanzania tumeguswa na tasnia yako kwa ujumla tumeguswa.
Si unajua wenyewe wasomi mnasemaga na wazo la kizushi, sawa? Wanahabari tunaweza tukasema wazo la kizushi nililitoa, yani kama agenda ambayo nimeona kama inaweza ikaendelea, kwa sababu huwezi kumlipa mtu mwisho wa mwezi, wakati ule mtu ana familia, anakopa, anataka kuvaa, anataka kulipa umeme, analipa maji,
Wakati huo hivi sasa moja kwa moja sisi mara hapa mkurugenzi wa Big One, wakati atakuja kuzungumza hapa Dr. Davis Mohamed.
Naye pia tunamuita Bwana Rashid atapata nafasi ya kuzungumza na kisha tutaendelea na utaratibu mwingine.
analipa geto, bado vitu vidogo vidogo kama getoni, mazulia nini. Kama ukija katika kampuni yetu Amal Carpet ya mazulia, lazima uchukue zulia nini.
Dakika sio tutapata hotuba yeyote ambaye atafika mahala hapa kutoa salamu za rambirambi, walau usichukue muda mrefu, dakika 2 dakika 3 tu
Yaani geto lina vitu vingi. Hasa mshahara mwisho wa mwezi utakutosha. Hata nyewe wanahabari mnavyolipwa huko katika maofisi yenu, mataasisi, mwisho wa mwezi haukutoshi.
Na nyewe kwenye utaratibu wenu wa kampuni yenu ya mazulia na nini, mna utaratibu upi wa kulipa?
tumemaliza ili kuwapata nafasi na tumpeleke mpendwa wetu Grace Mapunda katika nyumba yake ambayo imeandaliwa ya milele.
Katika kampuni yetu kubwa ya Amal Carpet tunawalipa watu kwa kila siku na wengine mwisho wa mwezi.
Kwa hivi sasa naomba sana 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 Dr.
Kwa hiyo mwisho wa mwezi ndio kuambiwa bwana, sawa mwisho wa mwezi ipo, lakini kila siku tukupe hichi ili upate kuendelea kuwa na mawazo mazuri, uwe na power ya kuamka ofisini, usiwe mvivu.
Aziz Mohamed Kenzo Bingwa, tafadhali ufike mahala hapa. Lakini pia nimemwona kijana Rashid Abdalla kutoka
Kwa hiyo mimi naomba jambo hili kwa wale matajiri mnaojiita wafanya biashara, maana huwezi kumuita mtu tajiri, kila mtu tajiri, hata wewe tajiri.
Kenya, miongoni mwa waandishi wa habari kule kwelikweli, naye amefunga safari kutoka Kenya mpaka hapa na ameambatana pia na wake Bwana Hassan Mweka Msingi, naye yuko hapa kuhakikisha kwamba panatoa salamu za mwisho
Kwa wale wafanyabiashara au wawekezaji, mnaomba muangalie kwenye malipo yenu kwa waajiri wenu, msiwalipe kwa mwisho wa mwezi, mwalipe napo kwa kila siku. Mwisho wa mwezi ipo, lakini kuna agenda unamwekea hapa ya kila siku, anaishiji, anafanyeje mambo yake ya kinyumbani.
katika siku hii ya leo.
Na pia Doto Magari, kutokana na misiba ambayo inatokea hivi, unaona kuna wasanii wengi wanakuwa kwenye beef tofauti tofauti, na kama hivi wasanii wanakufa bila taarifa, mtu kifa hakina taarifa.
Lakini wakati huo pia naomba studio tujiandae tarehe nakala upya pamoja na ukando kimambo sawa kabisa akiwa amefika mahala hapa.
Kwa kweli kama Doto Magari, una kipi cha kuambia wasanii ambao wana beef, ambao wanatofautiana?
Unajua kwenye maisha hutakiwi kumfundisha mtu maisha wala kumfuatilia mtu. Ni vitu vya kuangalia, unaendelea na shughuli zako. Huwezi kusema eti wewe usigombane, achana na yule. Tena wewe ushakuwa tena mshauri wa watu katika hii dunia. Haitakiwi. Kama watu walikosana nao watatafutana, wataelewana kama walivyokosana. Sio, unanielewa ndugu zangu? Unajua wenyewe mmesoma wanahabari.
Naomba mkono wa kuendelea
Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu eti wewe ndio uelefa au wewe ndio uwe kila siku kuwashauri watu.
bwana nani
Sio, unanielewa? Kuna mwingine unamshauri labda ugomvi ndio luka yake. Unaweza ukaona unaenda kumshauri anaanza na wewe kibao cha uso.
ngumu kwa kupiga nyuma, mkumbuke sana familia
Sio, unanielewa? Kwa hiyo muangalie sana nyinyi wasomi. Yaani kwenye dunia wewe kuwa 50-50.
kwa ujumla.
Jambo la mtu liache. Wale wale waliokozana watatafutana wenyewe utawakuta.
Kwa nimepanga niongee, lakini
Lakini ukisema wewe uingilie kati, baadaye utakuja kuonekana wewe mzee, wewe uzee wako unakuijia vibaya.
hotuba kwa niaba ya
Si unanielewa? Kwa hiyo tufanye jambo kwa wakati na ufanye jambo kabla hujalifanya uwaze kwanza, ili baadaye alileti matuta.
wetu Azizi Msofe, na mwaka 2016 maisha Bongo kufuata japo alikuwa na mfumo ambao anataka liweze kuwa historia ikaipigia nafasi.
Si umenielewa? Alileti mushkeli. Kwa hata hapa tulipo msibani inaweza ikatokea vurumai hapa, lakini huwezi kukimbilia eti wewe ndo acha acha. Kuna wale watu wenye nafasi zao, watatokea wa busara bwana.
Kwa hiari hiyo nilipewa mimi kama Muhammad kama ya kuheshimisha mshinde mapema ya Tanzania na pia kuheshimisha tasnia ya uigizaji nchini, jambo ambalo limefanya vitu viwili vya amani, lakini kwa ubora wa juu.
Tena hata sogei anasimama tu, wewe mwenyewe ukimwona unaacha ugomvi. Au kuona mambo ya mjini, yaani utakuwa mkorofi sana, mbabe sana kwenye ugomvi, watu wanakuamulia utaki, lakini kuna mtu akitokea hata asogei, yaani atakuangalia tu, wewe mwenyewe unaacha ugomvi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo
Cha kwanza ilikuwa kupata stori sahihi yenye mila desturi zetu, na cha pili ilikuwa ni kupata watu sahihi.
Kabla hujafunga hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Bwana FA alikuwa akizungumza, na miongoni mwa maneno ambayo ameweza kuzungumza ni pamoja na kuwa na mfuko wa wasanii waweze kupata kukopeshana mikopo, lakini pia mafao.
Na Grace Mapunda alikuwa nguzo kati ya watu sahihi aliowajumuisha katika sini ya kwanza mwaka 2006 hadi ukubwa. Ubora wa kazi ulibadilisha mengi na kufanya Huba kuwa tamthilia bora nchini kuanzia mwaka 2016, rekodi ambayo tumeishikilia hadi leo tunapomwaga
Wanasema kwamba serikali iko inafanya mazungumzo na taasisi husika ili kusudi kwamba wasanii waweze kuwa na mafao. Sasa nini mtazamo wako Doto Magari?
yuko sahihi, yeye si ndo waziri wa michezo na yeye lazima atutetee sisi watu wa michezo.
mwaka kufikisha miaka 8. Huba tamthilia namba 1 imewatazamaji wengi zaidi kushuhudiwa katika historia.
Kwa hiyo yuko sahihi, lazima tuwe na mfuko wetu tukopeshane misiba yani tunaenda kwenye mfuko tunajua nani kafiwa, basi fungu linatolewa kwenye mfuko wetu linapelekwa kwenye familia ya mfiwa.
Mawaziri hayo huwezi kuyazungumzia bila kusema jina la Mapunda.